Halo. Mm. Naambie habiti. Nimekumisi pia lazizi wangu.
Yaani wewe ni mwanamke mzuri sana. Una sifa zote za kuitwa mwanamke. Na ndio maana nitamsifia nani zaidi yako wewe?
Ah. Bwana usinisifie hivyo.
Mambo makubwa bado yanakuja huko mbele.
Eh.
Utafurahi. Hii ndo manywele.
Basi njoo nyumbani.
Nyumbani kwako kwa sasa siwezi kuja.
Jamani, si unajua wewe ndo kipenzi changu, roho yangu mimi. Eh.
Usijali.
Fanya tu leo.
Haya ni mambo madogo sana. Mambo makubwa yanakuja huko mbele. Yaani utafurahi.
Ah.
Sasa nakuomba ujiandae.
Kamana.
Vipi? Ulikuwa unaongea na nani?
Lecho.
Rachel. Kwa hiyo Rachel ndio unamuita sweetheart. Na kusikia kwa masikio yangu unaongea sweetheart sweetheart. Kwa hiyo Rachel sasa hivi rafiki yako amekuwa ni sweetheart wako, si ndio?
Naona mwenzangu unajisahau eh? Upo kwa nani, si ndio hivyo?
Aha, kwa hiyo unafanya kwa sababu nipo kwako, nipo kwa mama yako, niko kwenu hapa. Unalipiza, si ndio?
Kipindi nipo kwako, kile ulichokuwa unakifanya kile, sikuwa naongea hata neno moja. Kwa hiyo naomba tulizana hivyo hivyo kama moja, si unaelewa?
Nakuelewa. Lakini ungetambua basi hata kwa yale madogo niliyowahi kutendea, sio kunifanyia hivyo unavyonifanya. Sawa na makosa yangu kama binadamu, lakini ungetambua ule upendo japo kidogo niliokupatia. Na haya yote mimi nishakuomba radhi yalisha. Kwa nini unifanyia hivyo Linda? Kwa nini unazidi kuniumiza? Matatizo mangapi ambayo mimi nimepitia sasa hivi? Nategemea kwako napata faraja, unazidi kunikandamiza, unaniumiza kiasi hicho. Unataka kuniua sasa. Sawa, fanya, si mimi niko kwenu. Fanya unavyojisikia. Yote kwangu ni giza kwa sasa, kwa hiyo fanya tu mama.
Jamani,
Na maana unataka kunidondosha?
mimi nimechoka, uone hiki kilima jamani.
Sikili kilima gani jamani Linda? Mbona uko hivyo umekuwa mvivu mvivu siku hizi? Wakati unanibebaga mlima wote unapandisha, lakini leo imekuwaje?
Wewe jioni ulivyokuwa mzito.
Leo nimekuwa mzito wakati kila siku unanibebaga. Na njia yetu hii kila siku ikifika jioni tunatembea, lakini leo unasema umechoka jamani. Kweli Linda?
Huoni hadi jasho hizi.
Ngoja nikufute, si jasho. Sababu wewe mimi sitaki ukasirike. Majasho mimi nayafuta haya. Haya. Haya mamangu. Ehe. Umefurahi?
Ndiyo, nimefurahi.
Sawa, nashukuru sana kwa kama ukweli umelizika. Ila Linda, sio niseme nini mpenzi wangu? Yaani nashindwa hata jinsi ya kuanza kusema.
Mume wangu.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Hakuna mwanamke yoyote ninayempenda zaidi yako wewe.
Kweli?
Sikudanganya. Mimi nakwambia ukweli. Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa Linda.
Ndio mnavyosemaga hivyo hivyo.
Tena nakupenda zaidi ya sana. Kuna kitu nataka nikwambie. Linda, mimi nataka nikutoe out.
Out.
Nataka nikutoe out. Kwani kuna matatizo gani?
Out.
Nataka nikutoe out. Au unaonaje?
Hivi baby, unasema kweli au unanitania?
Linda, mimi sina utani na wewe. Yaani nimesema nimezamilia. Yaani ninavyokupenda mtoto wewe, lazima nikutoe out. Naomba ruksa yako tu.
Sawa baby. Lakini mpenzi, mimi nilikuwa naomba ombi moja.
Ndio. Linda, wewe ongea tu, mimi sina shaka yoyote. Wewe niambie kitu chochote. Yaani wewe upo na mimi. Kwa hiyo hapa wewe linga. Mimi wewe linga na mimi nalinga. Sasa shida yako nini? Ongea.
Hiyo out nije na rafiki yangu Lecho.
My God. Linda. Mimi nikajua si utasema nini sijui, si utanielekeza kitu gani. Kumbe wewe kuja na rafiki yako. Hii mbona haina shida? Tena haina shida kabisa. Wewe njoo na rafiki yako muda wote na saa yote. Mimi nitakucheki tu, nitakuelekeza kama wapi uende. Afu nitakuja.
Sawa, nimefurahi.
Kweli nakupenda sana. Haya basi twende. Hakisha.
Bwana bwana, mimi nimechoka.
Nini sasa? Umechoka nini sasa tunaenda jamani?
Huoni kimlima jamani.
Basi haya mpenzi wangu, kwa sababu wewe umesema umechoka, basi haina shida. Haya, tukokote twende.
Hapo sawa.
Kweli umeridhika? Twende mpenzi wangu. Ila nakupenda wewe. Yaani sihitaji mwanamke mwingine yoyote zaidi yako wewe Linda.
Na ukipata mwanamke mwingine.
Mimi? Kaka. Wewe. Wewe.
Pata vitu hapo shoga yangu.
Shoga yangu, siona anakunywa taratibu. Naogopa maana shemeji mwenyewe simuoni hapa.
Ni kweli, lakini atafika. Japo muda unaenda.
Pigie basi hata simu tujue alipo.
Na kweli. Ngoja tu nimpigie.
Vipi tena?
Simu unaoipigia haipatikani.
Labda simu yake lakini imezima, atakuwa njiani.
Ni kweli, lakini atafika.
Habari zenu?
Salama.
Nimeambiwa na mhudumu kwamba mmetumia vinywaji lakini kulipa hamtaki. Kwa hiyo basi mimi waga kwenye kazi yangu sinaga maneno mengi sana. Nimefuata hela.
Kaka, hela yako utaipata. Kuna mtu tunamsubiria ambaye anakuja kutulipia.
Kwa hiyo nyinyi inaonekana mmekuja hapa bila appointment muhimu sana. Mnakuja kutumia vitu vya watu, kunywa, eh? Sasa nyie, ngoja niwaelezee kitu nyie ambacho mjui. Ukiona sehemu imependeza kama hii, ujue sisi tumetumia pesa. Okay? Na ndio maana nyie mmemtamani kuja kutumia sehemu hii. Nyie mnakuja kutumia kienyeji yenyeji. Eh? Mnamsumbua mhudumu. Hamnipi hela. Kwa hiyo inaingia akilini. Sasa naombeni hela yangu.
Wewe vipi? Si ushaambiwa kuna mtu tunamsubiri anakuja kulipa au? Unaongea sana bana.
Na kuheshimu. Jiheshimu pia. Sawa? Hivi nyie mna akili kweli? Au umetumwa? Au umeambiwa mje kuharibu CV zangu? Napendwa mimi na wateja kama wote. Mbona mnakuja kunichafulia jina? Why? Kwa nini? Eh? Mna kichaa?
Kaka, tuvumilie japo kidogo. Hela yako utaipata, ndio maana sisi tuko hapa.
Hivi nyie mmetumwa kuja sehemu kama hii? Mnajua bei ya wine kweli? Eh?
Nyie mnakichaa? Eh? Sasa
Jamani.
Wewe acha simu.
Kaka jamani.
Achia hiyo simu.
Lecho.
siachi simu.
Achia simu.
Lecho.
We.
Lecho.
Uchukue simu.
We. Unanishika mimi?
Meneja, kuna shida gani hapa? Shida ni nini?
Samahani bosi. Hawa wametumia vinywaji lakini kulipa hawataki.
Kwa nini hamtaki kutoa pesa?
Sio hivyo kakaangu. Sio kwamba tunakataa sisi kulipa, ila kuna mtu ametuambia tuje hapa tuagize vitu, yeye atakuja kutulipia, ndio ambaye tunamsubiria.
Mtu wenu anafika au afiki?
Simu yake haipatikani.
Okay, kaeni chini. Sikia. Hilo deni nishaelewa kilichotokea. Ina maana kuna mtu aliwauza hapo. Sawa? Kwa hiyo hilo deni mimi nitali clear, uendelee na majukumu mengine.
Asante bosi.
Sawa? Ila siku nyingine tafadhali naomba usiwapige wateja. Bora uniambie au tuchukue hatua nyingine. Sawa? Hii ni kesi, unaweza kupata kesi. Sawa?
Nimekuelewa bosi.
Sawa, kaendelea na kazi zako.
Samahani, simu yako. Simu yako.
Siku nyingine wewe na adabu. Mshamba.
Sikilizeni. Siku nyingine angalieni, sawa? Warembo kama nyinyi kudhalilishwa eneo kama hili sio zuri. Naona wateja wengi wamekaa pale, sawa? Wanasikia makelele kwamba hamna hela ya kulipa, ni aibu kwenu, sawa? Kwa siku nyingine naweza kupata kitu kibaya. Aidha mkapigana mkaumizwa au mkapelekwa polisi. Sawa ndugu zangu, eh? Na mabinti warembo kama nyinyi kupigizana makelele eneo kama hili ni kujishushia hadhi.
Sawa.
Sawa jamani?
Sawa. Asante.
Asante kaka.
Shoga yangu, huyu anavyoonekana ana cheo hapa. Inabidi tu niende nikaombe na kazi.
Ukaombe kazi au ndo umempenda shoga yangu?
Uwe subiri bwana. Mimi ngoja niende kwanza.
Haya bwana, wangu jicho.
Yes. Nikwambie kama 200,000 tumpe.